Yaani anakuona, kumbe mke wangu kupigwa unapenda. Basi sawa. Akiona kamisi kukupa raha, anakupa raha. Mwisho wa siku unarudi tena kwenye mitandao ile kule kule ulisema wewe unapendwa, unapenda, unaona raha kupigwa, unakuja tena unalalamika.
Yes, bana, kupitia kamera Carrymastory TV leo na inaye Snura mwenyewe, Snu Sex mwenyewe, au sio? Mama mwenye Majanga yake sana mjini. By the way pia amedamsh, kapendeza sana. Da, umewaka, hongera sana bana.
Asante na
Umependezwa na nani leo mami? Umependeza sana ujue.
hii kutoka kwa mtoto wangu
Nani?
Hamisa Mobeto.
Bwana bwana, mambo ya misa. Umependeza.
Pambe.
Pambe kweli kweli.
Haswa.
Mungu mkubwa.
Maneno yanaisha yani.
Maneno yanaisha. Da, sio kwa kupendeza huko.
Hatari sana. Asante bwana, nashukuru.
Uso una nuru, unawaka.
Alhamdulillah, nashukuru.
Okay. By the way,
Umeuona basi. Umeshauona.
safi. Mimi napenda sana jinsi ambavyo Snura amekuwa ni mtu fulani smart sana na mtu fulani ambaye anajiheshimu, anajitanda. Unajua haya mabadiliko yamekuja vipi Snura?
Labda niseme tu mimi nimekuwa hivi mara nyingi ama siku zote nimekuwa niko hivi. Ila ninapokuwa niko kwenye kazi ndio huwa najitune kutokana na kazi yangu jinsi ilivyo. Lakini maisha yangu hasa halisi ni hivi. Kwa sababu kipindi cha hivi karibuni nimekuwa napenda hata kufanya interview niko katika mazingira yangu halisi. Lakini ni Snura ambaye toka miaka hiyo ni mwanamke ambaye anapenda kuwa hivi.
Safi. Snura hawezi kutokea sehemu labda bila makeup?
Naweza.
Naweza.
Natokea sana, mara nyingi sana natokea bila makeup.
Na shemeji yetu ana feel vipi kukuwa comfortable na pale ambapo unakuwa na makeup au?
Anapenda sana nikiwa sina makeup. Nikiwa natural kabisa ndo ana enjoy. Yaani hapendi kabisa sijui mawanja, makope, sijui manini hapendi.
Snura ni moja kati ya kina dada ambaye pia sasa hivi ametulia, amekuwa kwenye mahusiano. Najua mahusiano bana amekuwa na changamoto nyingi hapa na pale, sio mawivu na nini. Na by the way pia tumeona juzi kati dada yetu Shilole ametrend sana kupitia mitandao ya kijamii, nikasema sio mbaya tukumgeukie pia dada yetu Snura atoe comment yake kuhusiana na hili ambalo pia limetokea kwa dada yetu Shilole. Una stand wapi kati ya kile ambacho kimetokea kwa upande wa Uchebe ama upande wa Shilole kama dada yetu Snura? I think utakuwa na comment kuhusiana na hili.
Kwanza kabisa kwa kuanza niseme nampa pole sana Shishi kwa kitu ambacho amepitia. Lakini pia nampa pia pole Uchebe kwa alichokipitia. Watu wengine wanaweza wakashangaa kwa nini nampa na yeye pole. Kwa sababu nimeona comments nyingi zimekuwa zikielekea upande mmoja hivyo. Sisi sote hatujui ndani kuna nini. Hatujui na yeye mpaka amefika hatua ya kufanya hivyo amepitia nini, japokuwa kumpiga mtu si kumfunza. Unaweza ukamfunza mwanamke kwa njia zingine, kwa sababu mambo ya kupiga piga hujui uhai wa mtu unaondoka saa ngapi. Huenda ahadi yake imefika, umempiga, pengine hata usingempiga angekwenda, lakini pale umempiga mtu anaondoka. Unajikuta unapata kesi. Kwa hiyo angetafuta njia nyingine ya kuweza kumkanya ama kumfunza mke wake. Kwa hiyo naye pia nampa pole kwa sababu sijui amepitia yapi mpaka alikuwa akifanya hivyo. Pia kwa kipindi hiki misemo imekuwa mingi, huenda naye inamuumiza. Nikirudi kwa Shishi, mimi kwa upande wangu alichokifanya sikuona kama ni sahihi. Mimi naona kama amekosea kidogo, kwa sababu kwa kitu ambacho kimekutokea na wewe ni mwanamke ambaye uko ndani ya ndoa. Ukishafunga ndoa ni wewe ni mke halali na Mwenyezi Mungu anawatambua, lakini pia kuna wazazi wa pande zote mbili, kuna wazazi wa upande wa Shishi, kuna wazazi wa upande wa Uchebe, ambapo sijui huenda alishafanya hizo hatua hazikuzaa matunda, lakini ninachokiamini mimi kama hakufanya pia alitakiwa kuanza Kufanya hatua hizo kwa hicho ambacho kimetokea. Angekwenda kwa wazazi kama ni wa kwake, labda hakusikilizwa, akaenda kwa mwanaume. Na ni vizuri kwanza ukaanza hata kwa upande wa mwanaume, si vizuri kuanza kumdhalilisha mumeo upande wa kwenu. Kwa angeanza kwa mwanaume, kama imeshindikana, labda ukaja kwa wazazi wako wewe, ikashindikana, pande mbili zote zikaunganishwa, kama wazazi ikashindikana, sasa hapo unavunja ukimya. Unaposema vunja ukimya, si kwamba uje uvunje simu zetu. Hapana. Kuvunja ukimya sio kuvunja simu zetu, nikiwa namaanisha kwamba kuleta jambo Instagram ama kwenye mitandao. Sidhani kama kwenye mitandao ndo sehemu sahihi pa kupeleka jambo lako. Kuna mwingine wewe unaweza ukawa umefanya vile, mwingine anafurahia, mwingine atakuwa pole ya kinafiki, mwingine kweli litamuumiza. Yaani kila mtu atachukulia yeye anavyojua. Lakini ilikuwa njia sahihi na nzuri ya kuona sasa nimechoka, sasa nimeshindwa, nenda kwenye sheria. Na sasa hivi wanawake tunatetewa sana. Angekwenda kwenye sheria, angefata mstari ambao unatakiwa, kwa sababu sheria ipo na angeweza kusaidiwa. Na hata kama Uchebe angeonekana na makosa, angechukuliwa hatua. Huko sasa, wakati nyote mpo kwa pamoja, wewe umeeleza yako, yeye kaeleza yake, ilikuwaje, yani huko sasa. Na hukumu inatoka huko huko. Lakini ukija ukiliweka pale, na watu nimeona jinsi ambavyo watu wamelipokea, kila mtu amelipokea kwa namna yake. Pasi na kujua upande wa pili uko vipi, hatukujua. Lakini vile vile wanasemaga msema pweke, umeshanielewa? Yaani kuna mambo mengi. Alafu kitu kingine, kuna leo na kesho, yule tayari alishakuwa mume wako. Sawa ndio amekukosea, sawa ndio amekupiga, lakini ungefuata sheria pengine angeishia huko huko, dunia nzima isingejua. Lakini kile kitu ambacho amekifanya huenda kikawa ni kibaya sana kwa mwenzie kwa upande mwingine.
Lakini pia na Snura hapo hapo, Shilole yeye amesema kwamba mara nyingi amekuwa akimpiga na mpaka imefikia hatua hii ameweka public, it mean kwamba amechoka, akasema bana, ili mimi naomba tulimalize. Kwa hiyo mimi wa Tanzania nimeshapigika sana na nini, nimeteseka mara nyingi sana. Comment yako ikoje pia kwenye hili?
Sasa kama umechoka, sio lazima kuliweka public. Umechoka, nenda kwenye sheria. Jamani, nimekuja kumshtaki mume wangu, ananipiga sana, ndoa yangu haina amani, nimechoka. Anaweza kaenda upande wa serikali, lakini kwa kuwa yeye ni Muislamu na ndoa yao ni ya Kiislamu, anaweza kwenda pia kwenda hata BAKWATA. Umeshanielewa? Fata sheria. Kama umeshakwenda kwenye familia umeshindwa, kama ambavyo nilisema, fata sheria, lakini sio kuja kuonekana kwenye mitandao. Mtu mwingine anaweza akakuchukulia unatafuta kiki, sio kweli. Mwingine sawa ataona kweli wewe umeumia kweli, akakuonea huruma. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo sahihi na zuri ambalo yeye alikuwa anataka kulifanya ni kufuata sheria. Sheria zipo, wanawake wanasaidiwa sasa hivi. Kwa hiyo angetafuta namna gani anaweza akajisaidia kutoka kwenye ndoa ambayo yeye anaona inamdhuru ama inaweza ikamletea matatizo makubwa. Sasa ameleta kwa mahakimu wa Instagram. Mimi sikuona kama ni sawa kwa upande wangu, kwa sababu yule hakuwa awara, yule alikuwa ni mume. Wakati mwingine hata kama unataka ku give up, give up kwa amani. Kama uliweza kupigwa ukavumilia, ukapigwa ukavumilia, ukapigwa ukavumilia, sidhani kama utashindwa kuvumilia kuto kulileta public na ukafata sheria ukajiepusha, ukaendelea na maisha yako. Lakini umetoka kwa amani. Kuliko ni kitu ambacho kimefanyika kinakuwa kama kinaondoa amani ile ya moja kwa moja. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Mimi kwa upande wangu nimeona hakustahili kufanya hivyo.
Lakini pia Snura, asilimia kubwa naona nyie wadada wengi sana siku hizi mnasikia huwa mnapenda kupigwa. Na kuna clip imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Snura naamini Shilole anasema kwamba yeye kupigwa na mume wake ana enjoy, anafurahi. Wakati mwingine pia anasema anapokosea pia apigwe.
Ndio maana nikakwambiaje, wakati mwingine watu wanaweza wakakutafsiri kama unatafuta kiki. Kwa sababu gani? Una kauli mbili. Mimi nimeona hiyo clip pia, anasema kwamba napokosea, mtu unapokosea kupigwa na mume wako ni kitu cha kawaida. Mimi nasikia raha kupigwa. Umeshanielewa? Sasa mdomo nao huumba. Wakati unafanya ile, mumeo pia naye anaona. Yaani anakuona, kumbe mke wangu kupigwa unapenda. Basi sawa. Akiona kamisi kukupa raha, anakupa raha. Mwisho wa siku unarudi tena kwenye mitandao ile kule kule ulisema wewe unapenda, unaona raha kupigwa, unakuja tena unalalamika.
Tunajikuta sisi wasanii hatuna kauli zenye msimamo. Tunakuwa tunayumba ama tunajiyumbisha sisi wenyewe. Kwa wakati mwingine ndio maana tunatafsiriwaga sisi ni watu wa kiki kutokana na nini? Hatusimami kwenye misimamo. Leo unasema unasikia raha kupigwa. Leo tena unakuja kusimulia mimi ninapigwa sana. Si umesema unasikia raha kupigwa? Labda ni mwenzio ndio maana anakupiga. Lakini pia sisi hatujui kiundani pia ni kitu gani zaidi. Tunasikia tu juu juu. Mara sijui, yani kuna vitu vingine da, I say. Mara sijui mume wake anasema sijui hayupo nyumbani sijui siku ngapi.
Siku tatu yani.
Siku tatu sijui hayuko nyumbani. Kwa hiyo ndio maana anasema sisi tusiwe wasemaji sana. Haya mambo wanayajua sana wao wawili. Yeye kama anaona hajatendewa haki afate sheria ili apate haki yake. Lakini sisi tusiwe waongeaji sana. Alafu mapenzi bwana hayana muamana. Sasa kujishangaa kesho na kesho kutwa unakuta wako pamoja, sote sura zetu tutaziweka chini. Tutashindwa hata kuzinyanyua juu hapa.
Kuna baadhi ya comment ambazo pia kwa watu wanazungumza kama Baba Levo yeye amesema kwamba mara 10 waachane, kwa haiwezekani mwanamke umpige kiasi hiki.
Mimi kwa upande wangu siwezi kuomba watu waachane kwa sababu kwanza sisi kidini yetu hakuna halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia kama talaka. Sasa kwenye ndoa ya mtu huwezi kutia neno kama hilo. Ila ninachoweza kusema ni kwamba anaona hapati haki yake, aende kwenye vyombo vya sheria. Kama amejaribu kwenye familia ameshindwa, aende kwenye vyombo vya sheria apate haki yake. Huenda atakapokwenda kule, labda mume akiona amefikishwa huko, akakanywa huko, anaweza kaacha hiyo tabia. Kuna watu wameolewa na wanaume wanapiga, lakini baadaye wamekuja wamebadilika. Wengine wanapata mwanaume mlevi, akirudi analala hadi barabarani anamtia aibu. Inaenda nafika muda wanabadilika. Pia kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pia ana uwezo mkubwa sana kumbadilisha mtu kuliko kitu chochote. Kwa wakati mwingine ukijiona kweli mimi hapa napigwa kwa kuonewa, ama mume wangu mimi ninapokosea hawezi kunikanya au kunielekeza kwa namna zingine mpaka nipige. Wakati mwingine yule ni mtu wa Kiislamu, sali muombe Mwenyezi Mungu mbadilishe mume wangu hata kama nakosea, nisipigwe, nisiumizwe hivi ninavyoumizwa. Umeona? Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo wangeweza kuzifanya, ikiwemo kumuomba Mwenyezi Mungu, ikiwemo kwenda BAKWATA, ikiwemo kwenda kwenye serikali kupata haki yake, ikiwemo kwenye familia kukutanisha familia zote mbili. Lakini sio familia ya Instagram.
Usidanganyana huko.
Sio familia ya Instagram bwana. Huko tu promote tu kazi zetu basi maisha yaende.
Hivi
Kama una watu unawaamini, wapigie simu watu wako unawaamini, waeleze. Sio kuweka hadharani vile kila mmoja akaona. Wengine watakubeza, wengine yani kila mtu atafanya cha kwake. Haizidi haipungui. Mimi naona kama yani kama unaidhalilisha ndoa yako zaidi. Lakini kama ungefuata sheria ukamalizana na mwenzio kwa amani kama nilivyosema, pia mnajikuta mnamalizana hakuna amani. Watu ambao mmeishi pamoja kwa muda mrefu, mlianza mahusiano, mkakubaliana muoane, ni kama ndugu pia. Umeelewa? Kwa hata ndugu yako pia anapokukosea, unaweza kutumia njia nzuri tu za kumalizana na kile alichokukosea, lakini ikawa kwa amani.
kwako ikoje? Mimi huwa nakugusa gusa
Kiukweli kabisa mimi sitaki kwa mwongo na sijisifu. Sijisifu na sidhihaki labda ambao wamepata wanaume wa design hiyo. Ila niseme tu namshukuru Allah kwa sababu nitoka nimeanza kuingia kwenye mahusiano sijawahi pigwa na mwanaume hata kibao.
hata siku moja.
Hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kupigwa hata kibao. Sijui tena
Na yeye anapiga kwa namna gani?
kama Mwenyezi Mungu atanitoa hapa labda akanipeleka sehemu nyingine labda ndo nikutane na vipigo. Lakini toka nimeanza mahusiano najua mimi naanza mahusiano toka binti mpaka nafika hapa nilipo, sijaipigwa na mwanaume hata siku moja, hata siku moja. Sijawahi kuruhusu kupigwa na mwanaume. Siwezi sema labda nina tabia nzuri ambazo zinafanya mwanaume asinipige au, lakini nadhani cha kwanza niseme Mwenyezi Mungu labda ananijalia wanaume ambao sio wapigaji. Lakini pia cha pili, niliwahi kufundishwa kitu. Mwanaume anapokuwa amepaniki, labda pengine mna kamgogoro, mnabishana. Wanawake mara nyingi tunakuwa tunaongea sana. Sasa mwanamke na mwanaume unapomuona ana hasira, jaribu kutulia kwanza kidogo. Kwa sababu wewe unaweza ukawa na maneno 11, yeye ana neno moja atakuzabua. Kwa hiyo unatakiwa utulie kwanza. Hasira yake ikishaisha, wewe unamwacha tu ataongea. Hasira yake ikiisha, labda mmekuja baadaye mmekaa sawa, ndo unaanza sasa kufungua kitabu chako kwa muda wako mzuri tena maalum kabisa.
Ambao hata hatopaniki, atatulia na atakusikiliza. Pengine hata ule muda ambao ulikuwa unataka kubwatuka naye asingeweza kuyasikia maneno mengine kwa sababu na yeye ana hasira na yeye anaongea. Umeshaona? Alafu pia binadamu sisi tunapishana. Hata wanaume pia wanapishana. Mwanaume mwingine anapokuwa na hasira anaweza kanuna, akakununia. Mwanaume mwingine anapokuwa na hasira anaondoka nyumbani. Mwanaume mwingine anapokuwa na hasira anaweza kasusa asitoe matumizi. Mwingine akiwa na hasira ndo kama hivyo anapiga. Kwa hiyo kila mmoja na jinsi alivyozoea. Kikubwa ni kuweza kujicontrol kwa wale ambao wanachukua hatua ambayo sio nzuri kama hivyo kupiga. Nimetoa mifano, mtu unaweza ukampiga ndo akafa hapo hapo ukajikuta umepata kesi.
Shida
Kwa hiyo ni ile kujicontrol. Lakini kila mwanaume anakuwa na nini? Na ile hasira yake. Na mpaka mwanaume anafikia hatua ya kufanya hivyo ni kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Sasa hapo kuna mawili, wao wenyewe ndo wanajua ya ndani, sisi tumebakia kwa maana tumekuwa huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Umenielewa? Sisi hatujui ni nini mpaka mwenzetu inamkuta kwamba anapigwa mara kwa mara. Kwa maana kile kinachofanya apigwe hajirekebishi nacho, ndio maana kinamfanya anapigwa mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine ameandika kwamba mimi si mke tena wa Shirafu.
Uchebe.
Umeshanielewa? Ile kidini inakuwa ni kosa. Wewe mwanamke huwezi kujitamkia tu kwamba mimi si mke tena. Unataka ufuate sheria, kama ni kumuomba talaka labda
Pale ameomba talaka pale.
huwezi kuomba talaka kwenye mitandao bwana. Ndio hivyo vitu vinakuwa kama vya kitoto. Nyinyi ni watu mmeoana, mna familia, Uchebe na wazazi, wewe una wazazi, inakuwa kama umedharau familia sasa. Umeshanielewa? Nenda kwenye familia. Hivyo ni vitu ambavyo vya kuzungumza kwenye familia. Mimi nimeshindwa, nahitaji talaka yangu. Uone anakupa hakupi. Hakupi, si kuna vyombo vyetu vya Kiislamu. Nenda BAKWATA, fuatilia watu wangapi wanapewa talaka BAKWATA. Lakini sio kwenye mitandao kama utoto utoto sasa. Lazima mtu ufanye vitu vya, kwa sababu huo uko kwenye ndoa. Ile ni ndoa, ni kitu ambacho kwanza hiyo talaka yenyewe inapotoka hadi Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukia, maana hakuna halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia kama talaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimeona kuna vitu ambavyo Shishi amevikosea kiasi kwamba mtu mwingine anaweza akakuona kama labda ni kiki, sio kweli. Ukiangalia wengine wanasema sijui picha za zamani, sijui sio sasa hivi. Kwa mambo yamekuwa ni mengi. Ninachoweza kumshauri kama ni kweli hivyo vitu bado unaendelea kuvipitia hivyo vya kupigwa, maana yaweza kuwa labda kama alikuwa anapigwa huko zamani, pengine sasa hivi mwanaume amebadilika. Kila mtu ana utetezi wake, maana tunasikia mwanaume naye anasema hajampiga, wengine wanasema sio umemwona hanayo majeraha. Kwa ukweli anaufahamu Uchebe na yeye mwenyewe Shilole. Kwa kama Shilole unaona kwamba bado unaendelea kuteseka kwenye ndoa yako ama kweli umepigwa, mimi nadhani nenda kwenye familia ikusaidie. Imeshindikana familia, nenda BAKWATA, nenda serikalini, huko ndiko sehemu ambayo sahihi ya wewe kukusaidia kufuata hatua, lakini sio kuweka hayo mambo kwenye mitandao.
Snura, jinsi ambavyo unaelezea na kusikiza kwa makini sana, ni unaonekana ni mtu ambaye pia kama uliishi kuingia ndani ya ndoa, ndoa yako lini wewe?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila jambo. Yeye anajua siku na tarehe ya ndoa yangu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Allah. Ikifika basi mtakula ubwabwa, msijali.
Na tutaenjoy.
Mtaenjoy sana, sio kidogo.
Sawa. Eh bana,
Na muoaji pia ataenjoy.
huyu
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, maana nako kubadilisha badilisha sio kitu kizuri. Mimi binafsi sipendi kubadilisha badilisha. Sipendi. Yani katika kitu sikipendi kwenye maisha yangu na sikipendi muda mrefu ni kubadilisha badilisha. Yani naona kama nakuwa na idadi kubwa, kitu ambacho mimi sitaki niwe na idadi kubwa.
hivi umeacha Bongo Movie siku hizi?
Hapana, sijaacha, sema kama mziki umekuwa kama umeni, lakini bado nipo na natamani sana kuendelea kufanya. Nadhani nitaendelea kufanya.
Sawa, kwa mara nyingine tena, by the way umependeza sana leo. Nimependa ulivyovaa.
Umependa eh?
Green green sio mchezo.
Mwanangu huyu. Mwanangu kafanya balaa.
Ametisha.
Katisha sana.
Bana, tumepiga story vizuri sana na dada yetu Snura. By the way, pia umesikia pia comment yake kuhusiana na issue nzima ya Shilole na ndoa very soon. Muda sio mrefu tutakuja kuona ndoa yake pia, lakini pia maelezo yake ambapo anavyoelezea kama ni mtu ambaye pia alishaingiaga ndani ya ndoa. Yaani nimependa jinsi ambavyo Snura sasa hivi ni mtu fulani ambaye pia ana busara sana. Bana, Carrymastory TV next time pia tutapiga story pia na star mwingine kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera anaitwa brotherhood_255. Unaweza kumfuata pale kwenye Insta yake pia ukatupia comment yako.
Kuhusiana na kile ambacho pia tumekizungumza na dada yetu Snura hapa. Busara nyingi sana dadangu siku hizi. Hongera bwana tena.
Jamani, asante, nashukuru.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.